Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Akifungua mafunzo kwa wadau wa sekta ya mafuta na gesi wa manispaa Kahama mkoani Shinyanga kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa EWURA nchini, meneja wa mamlaka hiyo kanda ya Magharibi Mhandisi Walter Christopher amewataka wafanyabiashara hao kusogeza vituo vya mafuta na gesi vijijini.
Nichukue fursa hii ndugu zangu, niwaambie kuchangamkia hii fursa ya kuwekeza katika soko la usambazaji wa gesi ya kupikia hususan katika maeneo yetu ya vijijini, ili tuweze kuisaidia serikali katika kutekeleza mkakati wake wa kitaifa kuhakikisha kwamba tunaepukana na kutumia gesi, kutumia nishati chafu.
Mwenyekiti wa chama cha wauza mafuta rejareja TAPSOA wilaya ya Kahama Alei Abeid Salum na mkurugenzi wa vituo vya mafuta vya Bageni Mayengo Bageni wakatoa wito kwa serikali kuja na mfumo mmoja wa malipo ya kodi na tozo mbalimbali.
Hizi mamlaka zingejaribu kujifunza hata kwa wenzetu, waende nchi jirani, ziwekwe kwenye sehemu moja. Mfano kuna NEMC, kuna OSHA, kuna FIRE, wote wanafanya kazi moja. Kuna leseni ya ujenzi ambayo wanatoa EWURA, zinatoa pia halmashauri. Kwa nini isiwe leseni moja tu ya ujenzi?
Tungeomba EWURA na taasisi zingine kama OSHA, NEMC na mambo ya fire na kadhalika waweze kuunganika kuwa kitu kimoja, maana kila mtu anakuja na tozo na changamoto zake, na wakati kazi tunayoifanya ni moja.
Kutokana na changamoto ya miundombinu iliyopo vijijini, ningependa kuiomba serikali iwaangalie wananchi wa vijijini namna gani ambavyo wangeweza kuwasaidia ili waweze kupata mahitaji ya gesi na mafuta kwa urahisi zaidi.
Kipindi cha kati kama miezi miwili iliyopita bei ilikuwa juu kidogo, maana tulikuwa tunanunua kwa mtungi mkubwa shilingi 50,000, kwa mtungi mdogo shilingi 20,000. Lakini sasa hivi wateja wanalalamika kidogo, wanasema mtungi mdogo shilingi 25,000 pamoja na mtungi mkubwa sasa shilingi 55,000.